Tuendelee katika habari zingine. Ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka kamati ya uteuzi wa tume ya uchaguzi ya mipaka nchini IEBC kutekeleza majukumu yao kwa uhuru, kunradhi, bila kutilia maanani shinikizo kutoka nje. Akizungumza katika hafla ya kuapisha wanachama wawili wa kamati hiyo katika mahakama ya upeo hii leo, Koome alisisitiza kwamba mchakato wa uteuzi wa huu unapaswa kuongozwa na maslahi ya umma na katiba, kama anavyotuarifu Yvonne Kemuma. Tazama.
Strong institutions are the bedrock of our democracy. The IEBC, like all constitutional commissions, must be allowed to function independently, free from political or external interference. As a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Let us not lose sight of the weight of this moment. The work you embark on today is not just about filling positions. It's about securing the legitimacy of our elections, the stability of our government, and the future of our democracy.
We're also asking the media agencies and the civil society organizations to ensure they actively monitor that particular process, share updates on the recruitment process to ensure a sustained transparency of the process and ensuring, of course, interrogating it in terms of compliance with the law.